Kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, leo hii kuna taarifa inasema kwamba polisi mwanafunzi afa kwa kugongwa na dereva mlevi. Hii ni NiaMedia ikiendelea kukuletea taarifa na matukio mbalimbali hapa Tanzania na duniani kote. Taarifa hii inasema kwamba dereva wa pikipiki afahamikaye kwa majina ya Vitalis Mushi mwenye umri wa miaka 43 amejikuta matatani baada ya kuwagonga wanafunzi wa chuo cha polisi Moshi. Wanafunzi waliogongwa walikuwa katika mazoezi ya asubuhi na mmoja kati ya hao kupoteza maisha huku nane wengine wakipelekwa hospitalini kwa matibabu kutokana na kuumia. Ajali ilitokea jana usiku ya Jumanne, Februari mosi mwaka 2022 saa 10 alfajiri katika eneo la barabara ya Lema, kata ya Kilimanjaro, manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Waliopata majeraha mwilini ni pamoja na Baraka Boniface mwenye umri wa miaka 22, Bakari Modestus mwenye umri wa miaka 22, George Masanja mwenye umri wa miaka 20, Hasani Hija mwenye umri wa miaka 21, Halima Abdi mwenye umri wa miaka 22, Robina Samson mwenye umri wa miaka 22 na Vitalis Mushi mwenye umri wa miaka 43. Uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba mwendesha pikipiki alikuwa na kiwango kikubwa sana cha kilevi mwilini mwake. Bwana Mushi ambaye pia ndiye aliyesababisha kifo na majeraha kwa waathirika wa ajali hiyo, yeye yupo anapokea matibabu huku mikono ya sheria ikimsubiri kwa hamu kuja kujibu mashtaka ya kusababisha kifo na majeraha, kisa na sababu kubwa ikiwa ni ulevi. Sisi NiaMedia tunatoa wito kwa watu wanaotumia vyombo vya moto, wapo kwenye sehemu zenu za starehe, mkipata vinywaji vyenye kilevi, yaani kama ni bia au pombe aina yoyote, ni vizuri kuweza kuomba msaada wa kuendeshwa ili kuelekea pale mahali mnapokwenda baada ya kuweza kuwa mmekunywa vinywaji hivyo, na ili kuendelea kutunza hali ya usalama na afya zenu pamoja na vyombo mnavyovitumia. Pia NiaMedia inatoa pole kwa jeshi la polisi na Watanzania wote kwa kuweza kumpoteza kijana ambaye ni nguvu kazi ya taifa. Ili kuendelea kupata taarifa na matukio mbalimbali nchini na duniani kote, endelea kufuatilia NiaMedia. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Nchodo.